Kifungo cha uchawi. Leo nataka tuzungumze hapa mambo ya uchawi yanavyofanyika, alafu tutakwenda kuomba kuhusu habari za uchawi. Naomba kabisa kila mtu unisikize vizuri hapa Arusha kwetu, kwenye audio na kwenye video. Kuna uchawi unafanywa kwenye ndoa, kuna uchawi upo kwenye familia, jamii, taifa, mahusiano. Kuna uchawi katika uchumi, kuna uchawi katika afya. Uchawi upo, uchawi upo. Utaujuaje? Nitakwambia leo. Sasa uchawi maana yake ni nini? Nini maana ya neno uchawi? Kuna stori hapa kwenye Isaya 47 mstari wa 9 na wa 10 inatafsiri nini maana ya uchawi. Sasa naomba unisomee hapo kitabu cha Isaya 47 mstari wa 9 na wa 10. Some sasa.
Lakini mambo haya mawili
Lakini mambo haya mawili
yatakupata katika dakika moja siku moja,
yatakupata katika dakika moja, siku moja,
kufiwa na watoto
kufiwa na watoto na ujane.
na ujane yatakupata kiasi kitimilifu.
Ndiyo, uchawi wako
Uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga
ujapokuwa mwingi, uchawi unapokuwa mwingi na uganga, ndiyo maana, usikia hapo eh?
wako mwingi mno, maana umetumainia ubaya wako,
Umetumainia ubaya wako, uchawi ni ubaya, ndio umesema hapana anionaye, hekima yako ndiyo
umesema, hapana anionaye. Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi.
yamekupotosha. Bwana asifiwe sana. Hapo hapo tu. Kwa hiyo maana ya uchawi anasema hakuna aonaye na hekima na maarifa yako yamekupotosha. Hapa ni Mungu anataka aipige Israeli. Kwa hiyo kwa sababu ameona mambo ya uchawi yamezidi, yapi? Anasema hakuna alionaye hekima yako na maarifa ya upotoshaji. Nini maana ya uchawi? Ukichukua maneno haya manne, ni elimu ya giza au elimu ya upofu. Uchawi unapoingia mahali ni ili mtu asione, mtu anapofushwa macho asione. Narudia tena, tafsiri ya neno uchawi. Uchawi ni elimu, ni elimu kabisa. Mtu anafundishwa, anapewa maarifa, anapewa hekima na maarifa za upotoshaji ili mtu asione. Unafungwa macho usione. Narudia kwa mara ya mwisho, ukisikia neno uchawi au mtu ni mchawi, ujue ana elimu ya kupofusha, anajua kupofusha. Aidha anatumia mashetani, majini kupofusha watu, yaani anatumia elimu ya shetani au mapepo au majini au spiriti, roho, au pia anatumia matukio kumfanya mtu awe kipofu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya, tuende tuangalie kifungo cha uchawi. Mtu anafungwaje kichawi? Soma kitabu kile cha Ufunuo 18 mstari wa 23. Soma.
Wala nuru ya taa
Wala nuru ya taa
haitamulika ndani yako,
haitamulika ndani yako.
haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi
Umesikia? Wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena, wala sauti ya bibi harusi.
ya
Bibi harusi ni kanisa au Yesu.
na bwana,
Ehe, endelea.
sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa.
Ehe. Sauti ya Yesu pamoja na kanisa lake haitasikika tena ndani yako kabisa. Kuna watu hapa hawasikii sauti ya kanisa. Ndio leo hapa tunaongea hapa, tumeweka maombi ya siku 50 hapa, wengine sauti ile ya Mungu hawaisikii. Uchawi mwafunga, uchawi mwakamata. Endelea, hawasikii tena. Ehe.
Maana hao wafanya biashara
Maana hawa wafanya biashara
wako walikuwa wakuu wa nchi.
ndio. Bwana asifiwe sana. Mmesikia hapa? Cha kwanza kabisa, mtu anafungwa ufahamu. Uchawi unamfunga mtu ufahamu, haoni tena, anafungwa. Nuru yako haitawaka tena ndani yako, unafungwa ufahamu. Ujinga unakuwa ni mwingi sana unafanyika, ujinga mwingi sana kwenye ndoa unafanyika, familia, jamii, taifa, kwenye uchumi unakuwa mwingi sana unafanyika. Kwa sababu gani? Huyu mtu nuru yake imefungwa, ufahamu umefungwa, sauti yake, sauti ya bwana harusi na bibi harusi imefungwa. Mchungaji hata aseme nini, watu hawasikii, watu hawaelewi.
Kwa sababu gani? Hii wizard, witchcraft, uchawi unamfunga mtu kama hapa sasa hivi hapa tayari ulimwengu wa roho umejua leo tunashughulikia. Hebu ona imekata tena kule. Unaona mambo haya, kila nikifundishaga mambo ya uchawi, hizi changamoto zipo. Ah, unga tena, unga tena, ndio uone jinsi ambavyo ulimwengu wa roho jinsi ulivyo unavyofanya kazi, kwa sababu somo hili si nimeliandaa. Wakati naandaa ulimwengu, tunajua kwamba leo kuna kitu fulani kinaendelea, kuna kitu kinaendelea. Kuna siku moja nikawa na iko hapa iko, nikawa naambia kule mtandaoni, kuna mchungaji mmoja alikuwa anahubiri, sababu kazi ya uchawi ni ku disconnect, kukata, yani unatoka kwenye mstari, kwenye reli. Yule pastor akawa anafundisha vizuri tu, mara anasikia spika kule imeungua, puf, wanaacha, hebu toeni hiyo, wekeni hiyo. Hajakaa sawa, unasikia mara mtu kule ameanguka kwenye kiti puf, chini. Nikaambiwa tayari huyu kuna uchawi unafanyaje, unaendelea. Sababu ndio kazi ya uchawi, kupotosha, kuondoa nuru, kufanya ujinga ujinga kuendelea. Hakuna siku mtandao leo na kama tukiangalia wifi yetu hii ina spidi kuliko hata ile ya mwanzo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kifungo cha uchawi wanafunga vitu vingapi? Viwili. Wanafunga vitu viwili, wanafunga nuru na sauti. Mtu aliyerogwa amerogwa asione, asisikie. Ona, nyakati zinarudi tena. Haleluya! Mtu anafungwa asione na asisikie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hili somo nitalirudia, hakuna shida, nitalirudia. Yaani hata wakati nitalirudia tu mpaka nieleweke. Sasa tuangalie uchawi wa nuru. Mtu anafungwaje kwenye nuru? Baadhi ya mifano ambayo ipo kwenye Biblia, mingine nitaongea tena. Haleluya. Hebu acheni kwanza tuombe kwanza. Funika. Soma tuombe. Funika, tutaendelea. Soma tuombe. Funika, funika. Ama shambulizi sio mchezo. Hebu funika. Funika, funika. Soma tuombe. Tutaendelea tu, hamna shida. Tutaendelea tu, no problem. Haleluya. Funga macho yako vizuri. Funga macho vizuri. Haleluya. Sema nakataa uchawi kwa jina la Yesu.
Kataa uchawi kwa jina la Yesu.
Nakataa uchawi kwa jina la Yesu.
Kataa uchawi kwa jina la Yesu.
Sema roho ya uchawi, roho ya uchawi inayoachiliwa juu ya kanisa, roho ya uchawi inayoachiliwa juu ya maisha yetu, sema naikataa, sema naikataa, sema naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya uchawi, roho ya uchawi roho ya uchawi naikataa,
Ewe roho uliyetumwa kuja kuharibu, sema siku ya leo ninakuondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Ah, kaa tena sasa, tuendelee. Kaa tena tuendelee. Haleluya. Haya, nisomee sasa kifungu kitabu cha Nahumu sura ya 3 mstari wa 4. Tuangalie sasa jinsi mtu anavyofungwa au uchawi unafungaje taifa, uchawi unafungaje familia, jamii inafungwaje kichawi. Naomba hapa kila mmoja mnisikilize, maana haya mambo yako mitaani kwetu huku tunaona ni ya kawaida, lakini sio ya kawaida. Soma,
Kwa sababu ya wingi wa ukahaba
sikiliza. Kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri,
wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi,
yule bibi wa mambo ya uchawi,
auzaye mataifa kwa
auzae mataifa kwa ukahaba wake,
ukahaba wake, na jamaa za watu kwa uchawi wake.
na jamaa za watu. Kwa nini? Kwa uchawi wake. Huu ni mji wa Babeli, anauongelea hapa Nahumu kwamba kuna bibi aliye mchawi amekusanya makahaba anao, alafu anatumia hawa makahaba kuroga ufalme Babeli ile. Nanisikia vizuri? Kwa sababu uchawi kuna watu wanalengwa. Uchawi unalenga wafalme au mtu ambaye ni mkuu au mtu ambaye ana uongozi mahali fulani.
Ndio uchawi unafanyaje? Unamlenga yeye. Anasema mpige mchungaji, kondoo watawanyike. Kwa hiyo nini ambacho huyu bibi mchawi kahaba ana makahaba, anawakusanya, anampelekea mfalme. Yaani ukiona kila mtaa kuna kadanguro kamefunguliwa, kuna kaukahaba kanaendelea, ujue ni uchawi upo kwenye eneo. Narudia tena, ishara ya kujua kwenye ndoa, familia, jamii, taifa kuna uchawi, utaona shughuli za ukahaba zinafanyika. Ukiziona tu ujue kuna uchawi upo kwenye eneo, upo unaendelea, upo na aliyelengwa hapo ni kiongozi wa hilo eneo. Narudia tena, narudia tena, narudia tena, ukiona kwenye familia au kwenye ndoa au jamii au taifa kuna vishughuli vya ukahaba vinaanza kutokea, ujue kuna anayerogwa, na huyu anayerogwa ni nani? Kiongozi wa ndoa, familia, jamii au nani au taifa. Ukiona shughuli za ukahaba zimeingia kanisani, ujue anayelengwa ni nani? Kiongozi wa kanisa analengwa. Hebu nenda kwenye hii Ufunuo mstari wa 23. Hii hapa, rudia pale bidii yake pale. Ufunuo 18 mstari wa 23, rudia pale.
Haitasikiwa ndani yako tena kabisa, maana hao wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi,
Ndio. Walikuwa wakuu wa nchi. Malizia.
Kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako.
Mataifa yote yalidanganywa kwa nini? Kwa uchawi. Nani ambaye hapo anadanganywa? Mkuu, anasema mkuu, yule mkuu anafanyishwa biashara. Ndio maana watu wanauzwa, jamii zinauzwa, familia zinauzwa, ndoa inauzwa, taifa linauzwa. Kwa njia gani? Inafanyiwa biashara ipi? Ukahaba unaingizwa kwenye eneo, inaingizwa kwenye eneo. Mwenza wako au mume wako anakuwa anauziwa. Okay, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu kwenye jamii zetu huwa vinaendelea, tunafikiri ni vya kawaida. Mambo ya uzinzi yanaendelea, watu wanafikiri ni kawaida. Mm-mm. Ni mtu anapofushwa. Mwanaume yeyote au mwanamke yeyote akianza kuwa mwasherati au kuwa mzinzi au mambo haya ya ukahaba akiyafanya, macho yake yanakuwa hayaoni tena. Ndio maana tunawaambia watu katika vitu ambavyo msiviendekeze, mambo haya ya uzinzi, uasherati, ukahaba, kabisa usiendekeze kwa mwanaume na mwanamke, usiviendekeze, vinafunga macho, hutaona tena, huoni. Bwana anawaambia watu, issue sio matendo ya ndoa. Unapata roho gani pale? Ile roho inakufunga macho, unakuwa huoni, huoni fursa. Wenzako wanaona kufanikiwa, wewe hauoni. Kwa sababu gani? Kuna haya mambo. Sasa hivi kuingia kwenye simu zetu hizi, kuna zile site nini, zile website za mambo ya pornography kule zimewekwa kule, watu waangalie ili iweje, watu hao wawe vipofu. Siku hizi hata simu zetu hizi ukifungua tu nani application hii unaletewa picha za nini, za pornography, za utupu, zile unaletewa pale hivi. Lengo ni nini? Wanapofua macho, ni uchawi ule unafanywa, wanapofua macho huyu mtu asione. Hamkumbuki kuna baadhi ya wanaume, nafikiri siku hizi kidogo kuna wana nafuu, kwa sababu maombi yamekuwa ni mengi sana. Kipindi cha nyuma hapa kabisa, mwanaume anaenda kuuza nyumba yake, anakaa kwenye nyumba yake, anauza nyumba yake, anaenda kumpa kahaba yote, anampa zote, alafu anabaki hana nyumba. Au anaenda hapo kule benki, anachukua mkopo, anaweka rehani nyumba yake, alafu anashindwa kulipa, nyumba inachukuliwa. Kwa sababu gani? Kaendekeza haya mambo. Nani sikia vizuri kwenye maisha, usije ukaendekeza hivi vitu kabisa, maana ni uchawi, ni uchawi huu. Narudia, ni uchawi, ni elimu. Mtu awe kipofu asione. Kaangalieni hata baadhi ya wafalme wa ulimwengu, wakuu wa ulimwengu, familia, ndoa, ambao wana hivi vitu. Taona tu, angalieni, taona tu, hawanaga maendeleo, hawana maendeleo. Chunguzeni. Narudia tena, mwanaume yote ambaye amekamilika vizuri, yuko fiti, sawa, kiakili, kimwili, alafu hana maendeleo, chunguza, utaona mambo ya ukahaba haya ameyaendekeza. Chunguza, Bila kujali ni nani, utaona tu hii vitu hivi ameweka mbele. Sasa amekaja mbele, ameletewa. Kuna bibi kahaba ameleta, sababu mtu haanzi uzinzi kawaida hivi, analetewaga. Sinaeleweka vizuri? Ni uchawi. Na kiti cha enzi cha shetani kinakaa kwenye nini? Kwenye ukahaba. Ili nini? Mfalme asione. Kuna kanchi kakapo, nisikaongea kwa nchi kako hapo, kako hapa Afrika, rais wake nafikiri mnamjua, rais wake yuko hapo, ana wake sijui 30 na ngapi sijui. Kaangalia ile nchi iko hovyo, yani iko hovyo kabisa, ni hovyo hovyo kabisa, hovyo kabisa. Kwa sababu gani? Rais wa yule nchi ana nini? Ana ukahaba. Kama angalia nani Solomoni ambaye alikuwa na ana wake wangapi? 1,000. Kama angalia Solomoni tajiri, lakini mtu angalia mwisho wake ulikuwaje? Shimoni, shimoni. Uchawi, wizard, wingard, wizard, uchawi. Watu wanafikiri ni vitu ambavyo sio kawaida. Wale ambao pia mna watoto wenu wa kike na wa kiume, zuia sana kijana wako wa kiume au wa kike asiingie huku, asije akaingia huku. Akiingia tu huku ameisha. Kemea unavyojua, kemea. Kama ni mama, kemea mwanao unavyojua. Ni baba, kemea kwa nguvu zote, mtoto wako asiingie huku. Akiingia tu amekwisha, amekwisha. Unanisikia vizuri? Njooni tu hata pia mtaa wetu, sawa eh? Angalieni wanaume ambao wako ile eneo hivi, sawa eh? Angalia wale wenye maendeleo na wasio na maendeleo, chunguza kwa undani zaidi, kaa chini, fanya uchunguzi, utagundua mambo haya yapo, wanayo. Alafu angalia wale ambao wamepiga hatua, utaona vitu hivi vya ukahaba hawana, hawana. Nanisikia vizuri? Haya, mwingine kabisa hana mambo haya ya ukahaba, lakini anasingiziwa ni uchawi, kwamba wamemtega wewe, wamemkosa bibi aliye mchawi. Sasa anapandikiza sasa, msingizieni huyu dada kwamba huyu dada yeye ni mwasherati, msingizieni. Mtaa mzima binti anapakwa uchafu chafu, mtaa mzima kijana anapakwa takataka, ili weje? Upofu kabisa. Huyu mtu ilikuwa asaidiwe, kwa sababu tayari kuna takataka zimeingia, watu wanaacha. Kiuhalisia amesingiziwa tu. Naeleweka vizuri eh?
Amen.
Uchawi huu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hebu soma na Yeremia 13 jambo la pili, yaani kifungo cha uchawi cha kwanza kwenye ndoa, familia, jamii, taifa, mahusiano, uchumi, mambo ya ukahaba. La pili soma.
Basi utawaambia neno hili,
Basi utaambia neno hili,
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
kila chupa itajazwa divai,
kila chupa itajazwa divai,
nao watakuambia, je, sisi hatujui ya kuwa kila chupa itajazwa divai?
nao watakwambia Ndiyo pombe.
Ndipo utakapowaambia, Bwana asema hivi, tazama, nitawajaza ulevi wenyeji
Ehe, ehe. Tazama nitawajaza. Mungu anaruhusu uchawi ufanywe kwa njia gani? Nitawajaza ulevi. Endelea.
Wote wa nchi,
Ndiyo, wa nchi hiyo. Alafu
hata wafalme wanaoketi
hata wafalme wajazwe ulevi. Ale,
hata wafalme wanaoketi katika kiti cha enzi cha Daudi na makuhani
ndiyo makuhani, watumishi wa Mungu wanaanza ulevi, kwamba jazeni ulevi, yaani rogeni mpaka watumishi wa Mungu. Kwa njia gani? Watieni pombe. Makanisa yaruhusu kwamba kunywa kidogo, kunywa kidogo tu, wingadi wizard. Endelea eh.
Na manabii na wenyeji
Mpaka manabii, endelea, Na wenyeji wote, watu warogwe ili nini?
na wenyeji wote wa nchi.
Malizia hapo chini yake, nitawagonganisha shoti hizo, wapigane eh?
Nitawagonganisha, Naam, baba saba za watu na watoto wao, asema Bwana.
Baba za watu na watoto wao pia. Mm-hmm.
Sitahurumia wala sitaachilia wala sitarehemu hata nisiwaangamize.
Sitahurumia. Umesikia eh?
Nasikia eh? Ulevi pia ni uchawi. Yaani yule anayeelewa yeye sio mchawi, yule anayempa pombe ni mchawi, kwa kujijua au pasipo kwa sababu hii ni silaha ya mtu awe kipofu. Jamani, tuongee tu kiuhalisia hivi, hata kunywa pombe unaona mbele? Si hauoni, unatembea kwa sababu uko hivi, huoni kizunguzungu, mawenge, huoni uchawi. Anasema kwenye Yeremia hapa, ulevi. Ukiona tu kamtaa kamejaa walevi, ujue hawa washarogwa, wamerogwa hawa, na aliyewaroga kuhani, kuhani aliyewaroga nabii, mfalme, bibi aliye mchawi, kwamba wajazie nini kwenye divai, kwenye kikombe chao kijae, kwamba waruhusuni wanywe, wapeni ruhusa wanywe, sorry, wanywe. Bwana asifiwe sana. Ndio, nanisikia vizuri. Ndio maana matendo ya ulevi kibibilia, tafsiri yake kuna uchawi ndani, naendelea. Hata wale ambao mko hapo, wamama ambao mko hapo na watoto wenu, zuieni vijana wasiingie kwenye pombe, zuieni, zuieni, zuieni. Hawataendelea hawa vijana, hawatapiga hatua. Unakuwa na nchi ambayo ina watu wajinga wajinga sana. Kwa sababu gani? Wamerogwa, wamerogwa. Jamani, mnamfahamu mtu anaitwa Nuhu? Nuhu si nabii? Si nabii alikunywa divai akalewa, akaa vibaya, akaa uchi. Mtoto akamuona akawalaani. Hivi Nuhu kama asingekunywa angekaa vile vibaya ovyo, angekuwa anajiona. Kuna mtu anaitwa nani? Lutu ametembea na binti zake kwa sababu ya ulevi. Watoto wamempa baba yao pombe, baba kunywa, baba akanywa, akatembea nao, akazaa nao. Ni nini hiyo? Uchafu, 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 uchafu. Na sio kwamba eti kulikuwa hakuna wanawake, walikuwepo, kwa sababu Abrahamu alikuwepo, palikuwa pana makundi ya wafanyakazi wa Abrahamu walikuwepo, walikuwepo. Kuna watoto wa Seti walikuwepo, kuna Wamisri walikuwepo, yani wanawake walikuwepo, lakini baba akatembea nani? Na watoto wake. Sababu levi imeanzia wapi? Sodoma na Gomora. Wapi? Uchawi. Umeelewa vizuri? Usifurahie bia eti na hii nafurahisha koo. Ah, furahisha. Baada ya hapo hutaona, huoni. Hata juzi niliwaambia, tafuteni kuangalia rais gani mlevi hayupo, na hata ukimpata angalia nchi yake ina maendeleo, utagundua tu hamna. Tafuteni rais yoyote duniani ambaye ni mlevi, ukimpata angalia nchi yake ina maendeleo, hamna, hamna. Hata pia familia zetu hizi, jamii zetu hizi, ndoa, familia, angalia tu baba akiwa tu mlevi, labda mama awe na akili. Mama akiwa na akili ndio patakuwa na maendeleo. Sasa kuta baba ni mlevi, mama ni mlevi, kwisha. Mbaya zaidi sasa, baba awe mlevi mwasherati, Wuui, kwisha kwisha. Yaani ukute hapo baba ndio ni mlevi jumlisha mwasherati, kwisha kwisha habari. Wakati mwingine tunakemea haya mambo kwa maendeleo ya mtu mwenyewe. Haleluya! Haya, mwingine Samsoni. Unamjua Samsoni? Samsoni ni mtu ni mnadhiri wa Mungu, anaingia kwenye madanguro kule, anachukua wanawake huko, alafu na mapombe. Imekuwaje? Chini. Delila amekuja kampa kileo vizuri, akalewa vizuri, akatoa siri zote, akatoa siri zote, wakamnyoa nywele, piga sana, baadaye kwisha habari. Wafilisti hawa, Wapalestina hawa walimshughulikia vizuri, wakamtolea hasira. Pombe, pombe, ulevi.
Nanisikia vizuri. Ukiona kanisa linaruhusu watu wanywe pombe, ujue kuna shida, kuna shida, yani limerogwa. Haleluya. Kifungo cha mwisho ni cha sifa, lugha ya mtani, masifa. Mwanadamu anatakiwa apongeze, apewe pongezi, apongezwe, asisifiwe. Namsikia vizuri eh? Usitake mtu akusifie, taka mtu akupongeze. Sifa zinakufunga usione. Taka mtu akupongeze, ah, nani fulani, hongera kwa kazi nzuri, hicho. Lakini masifa yanafunga watu macho, hawaoni. Kuna nchi moja inafanya vituko sana. Kwa sababu gani? Watu wanasifia sana, wanasifia sana, wanawafunga macho. Sifa ni uchawi duniani, sifa ni uchawi. Oh, haleluya! Narudia tena, kifungo cha nuru. Mtu anafungwaje asione? Jambo la kwanza ukahaba, la pili ulevi, tatu nini? Sifa. Matatu haya. Kwa hiyo nikitaka leo hii hapa mimi niwe mchawi, niroge huu mtaa, nitahakikisha naingiza ukahaba kwenye huu mtaa, nitahakikisha naingiza ulevi kwenye huu mtaa, nahakikisha masifa yaingie, watu bora na masifa. Mheshimiwa mkurugenzi, ukiangalia hata mkurugenzi hauna, hauna mkurugenzi wowote. Haleluya! Waanza kujiona kama wewe ndio mkurugenzi manager, hauna chochote, ni uchawi tu unaendelea. Bwana asifiwe sana. Tutaukemea, tutaukemea hivi vitu visitokee kabisa. Kabisa inawezekana vitu hivi vyote hivi havipo mtaani, si ndio? Au hauna, ila unajengewa mazingira uingie hapa, unajengewa mazingira ujae kwenye haya maneno matatu haya, haya matatu haya. Kataa, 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 kwa sababu asili ya mwanadamu ni wema, kazaliwa akiwa mwema, anaharibika kwa sababu gani? Amejengewa haya mazingira haya matatu haya. Tumalizie kifungo uchawi wa sauti. Maana si mtu anafungwa vitu viwili kwamba asione na asisikie. Sasa kwenye kusikia nini kinafungwa? Soma, rudia tu mstari ule wa 23, rudia tu pale.
Wala nuru ya taa
Ehe, wala nuru ya taa.
haitamulika haitamulika ndani yako.
Mhm, ndio.
Sorry. Hata nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi
Ehe, mhm. Wala sauti ya bwana harusi. Mhm.
haitasikiwa ndani yako tena kabisa.
Ehe.
Maana hao wafanya biashara
Hao wafanya biashara
hao wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi,
walikuwa wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nini? Wa taifa, wa nchi.
wa,
Ni marufuku mfanyabiashara kuwa mkuu wa nchi, atauza nchi kwa kuwa
kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako, na ndani yake ilionekana damu ya manabii
ehe, malizia mwisho. Ndani yake palikuwa na damu ya manabii, ehe,
na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi.
waliouawa juu ya nchi. Umeona uchawi eh? Kufunga sauti ni mtu anafungwa kinywa asizungumze, unayaona lakini kuongea huwezi kabisa. Unaona sasa hii kitu ni shida, lakini kuongea huwezi. Kwa sababu gani? Kuna mfanyabiashara, kuna damu iliyomwagwa, na wewe unaogopa, nikizungumza tu hapa katwa kichwa. Hiyo ni wizard. Eh, naeleweka vizuri. Ndio maana kabisa ukiona taifa lolote linainua kiongozi aliye mkuu alafu ni mfanyabiashara, wameisha. Ni bibi aliye mchawi anafunga watu nini sauti, au babu aliye mchawi anafunga watu nini vinywa, kwa sababu kiuhalisia tu mtu anafanya biashara, kazi yake ni nini? Ni kuuza, si ndio? Ni kuuza tu. Ukimpa chochote ni kuuza tu. Ukimpa mkoa atauza tu, ukimpa wilaya atauza tu.
Ukimpa kanisa ataliuza tu. Yesu mwenyewe alikemea biashara wapi? Kanisani zisifanywe, sababu ni uchawi ule, kwamba kanisa msifanye biashara, msiruhusu biashara yoyote ile, msiruhusu. Mimi huwa napinga mpaka ile nini mnada ule wa kanisa ule, kwamba haya hii shilingi ngapi hii napinga, haitakiwi, kwa sababu aliyetoa mchele wake ni ili mchungaji ale, si ndio? Wewe chukua kama haitoshi, kuna wengine wako hapo wagawe wakale, unauza ya nini eti ukiwauliza watakwambia Kumbukumbu la Torati 22 zigeuze ziwe nini? Watakwambia hivyo ziwe fedha. Lakini nasema hivi, kama njia ikiwa ndefu ndo zigeuze ziwe nini? Ziwe fedha. Njia ikiwa ndefu, hasa njia ndefu wapi? Mtu anatoa malimbuko yake, kuku zake tano, anazitoa hapo kanisani, zinapigwa mnada. Makosa. Kumbe zile kuku mtu anatakiwa ale hapo kanisani. Mchungaji, kula kuku, kula kuku ya kuchoma, kukaanga, kula kuku. Ukiona haitoshi, angalia, angalia, ukiona zinatoshea, kuna masikini kanisani hapo hawana chakula, wagaiwe na wenyewe wakale, wagaiwe wakale. Kuna siku moja hapa mtu mmoja alinibariki kilo ngapi? Kwa 50 za mchele. Bwana mmoja kule wapi kule Musoma kanitumia mchele mmoja mzuri sana, ule mchele mzuri mno, kilo 50, ukapanda basi ukaja hapa. Si sawa, kwangu mimi ni mwingi sana. Kachukua tu kiasi changu kingine kaje kapa watu na nyie basi mchukueni mkale, ndio kazi ya nini? Lakini mtu hapo anaanza biashara mnada. Acha wafanye, acha wafanye, ni kosa. Kama issue ni pesa, mwambieni Mungu afanyaje akupe pesa. Kama issue ni ya pesa, sasa Mungu hajapungukiwa, hajapungukiwa. Mwambie Mungu, nina shida ya pesa, nipe pesa. Mungu ameruhusu ziingie kilo 50 za mchele, kaona kuna ambao hapa hawana nini mchele, akaruhusu zije. Wewe unauzaje? Business, biashara sio uchawi, ila kuna mahali ikifanywa na kwa nini? Ndio maana kuna line nyembamba sana ya mfanyabiashara kuwa mchawi. Kuna line nyembamba yani kama kauzi fulani kametenganisha kati ya biashara na uchawi, kadogo sana. Mtu anafanya biashara kama hana Mungu ataangukia tu kwenye uchawi, atafuta majini aroge hilo eneo hapo ili biashara iende. Hey, tafuta mapepo, vichwa vya mbuzi, mangozi ngozi ya nguruwe unawekewa mahali. Haleluya! Ya mwisho rushwa, ipo kwenye Isaya 8 mstari wa kwanza na watatu. Rushwa naisikia tu rushwa, lakini rushwa nini? Ni kifungo cha sauti. Haleluya! Kinafunga nini? Mtu asiongee. Bwana asifiwe sana. Kila toleo ambalo limekuja kwa lengo la kufunga kinywa kwa mujibu wa Biblia ni uchawi, ni uchawi. Haleluya! Kuna watu kabisa wana uwezo wa kukusaidia, kukutetea, lakini kuna sadaka ya kuzimu wameipokea, wameipokea isiyokuwa ya haki, tunaita ni rushwa hiyo. Bwana asifiwe sana. Anyway, kesho nitaendelea na hili somo vizuri, tutaongea vizuri. Kwa hiyo sauti inafungwa na vitu vingapi? Vitatu. Kuna vingine lakini vikubwa ni hivi vitatu. Ya kwanza biashara, damu na nini na rushwa. Nuru inafungwa na nini? Ukahaba, ulevi na nini? Sifa. Hivi mtu anafungwa hapa kabisa, tunakutua mahali fulani, hebu peleka ujumbe mahali fulani, unapewa pesa, hebu chukua hii, usiseme. Unafika mahali ya ongea hata unaongea tu, unazunguka tu, unazunguka tu, kuna kitu unakula. Ukiona mtu hawezi kunyoosha kitu hivi moja kwa moja, kuna vitu amekula, kuna kitu amepokea, au tena kuna ishu ya nini ya blood, damu.
Bwana asifiwe sana. Haya, sema tuombe sasa. Tunaombea vitu viwili hapa, sauti, nuru na nini na sauti. Kuna wengine kabisa hamuoni fursa, ziko wazi kabisa, lakini hamuoni. Bwana akuonyeshe. Sema kila uchawi uliofunga macho yangu, sema uniachie kwa jina la Yesu.
Kila uchawi uliofunga macho yangu niachie
Sema kila uchawi, kila uchawi uliofunga sauti yangu, uliofunga kinywa changu, sema uniachie, sema uniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kila uchawi, kila uchawi uliofunga sauti yangu, uliofunga niachie, niachie kwa jina la Yesu,
Roho ya uchawi iliyonifunga nishindwe kuona, nishindwe kusikia, sema siku ya leo iniachie, iniachie kwa jina la Yesu.
Roho ya uchawi
Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila uchawi uliokufunga, kila uchawi uliofunga sauti yako, uliofunga macho yako yasione, ukaachiwe huru sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi uliofunga biashara yako, kila uchawi uliofunga biashara yako, uliofunga familia yako, ukuachie, ukuachie, ukuachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Amen. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai, Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako sasa kwa ajili ya kila nguvu iliyofunga watu katika audio, katika video, katika kule YouTube. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako sasa. Baba, naomba sasa watu wako wafunguliwe sasa, wakaanze kuona, wakaanze kuona, wakaanze kuona, wakaanze kuona kila sauti iliyofunga masikio ikawafungue sasa, ikawachie, waanze kusikia, tukaanze kusikia, tukaanze kusikia, tukaanze kusikia katika jina la Yesu Kristo, amen.